Mpenzi wa Mungu. Hii nakuambia toka nimeanza kutizama ulivyotambulishwa mpaka season zinavyoendelea, episode zinavyoendelea, mimi nimekuwa addicted na hiyo. Wacha. Airudie. Sawa, hebu tugusie bana kidogo. Mimi nimekuwa addicted nayo sana, naipenda sana hiyo.
Wacha haya moli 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 moli. Hiyo ni saini hiyo baba. Ehe.
Na wewe mwenyewe ndio ulitengeneza, kwa sababu nimekuja kugundua hapa pia mnavyofanya kazi ni kama studio na wasanii wa kuimba. Kwamba mtu anaimba kuna kamstari kasahau anapewa na mwenzie. Kuna misemo ya Mwakatobe na nani ni kama alipewa na vijana wenzie na yeye anawapa wengine. Na hii ni ubunifu wako mwenyewe au kwenye zile za kupeana bana, hey, mbona kama ukichangana hii inakuwa fresh?
Hiyo kiukweli ni ubunifu wangu mimi mwenyewe. Ehe, ni ubunifu wangu mimi mwenyewe, nimekaa nikasema ngoja niipige, na watu napokwenda kufanya nao kazi nikiipiga sema hiyo nzuri iendelee, hiyo nzuri iendeleze. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hii ni wacha au ni kuna lugha unatumia?
Hiyo ni wacha. Ila ile kuru kutanta mantetele ile sijui ni lugha gani, lakini ni neno ambalo kama lina, yani kuna kitu ambacho kina ukikiweka, yani kila mtu anakaa ili kuru kutanta mantetele na maana gani, lakini inategemea wapi na wapi. Lakini pale ni kumfanya mtu aendelee kutafakari ana maana gani hii kitu.
Na kwenye karakta yako ya uganga, huyu ni mganga pekee ambaye mimi sikushangaa ulivyoniambia baada ya maneno ya kuambiwa watu wakaanza kukupigia simu, kwa sababu wewe ni mganga pekee ambaye you are serious, yani uko serious. Sio kwa sababu tumetizama kwa watu wanavaa hizo character ni wale wa kucheka cheka vitu kama hivyo, mapepe mengi, lakini wewe ni mganga fulani ambaye serious. Ilikuwaje ukajiinvent mwenyewe kwamba sasa mimi, nyie mnafanya kwa mfumo huu, mimi naenda kwa mfumo huu?
Nikitaka turudi nyuma, ni director Kitale aliniambia kwanza hautakiwi kuwa na tantalira, kukimbia sana, au sio bana, unatakiwa utulie. Kwa hiyo tokea hapo. Na kingine nimeangalia wengi wanaoact uganga, au sio bana, wanavyofanya. Kwa hiyo nikasema na mimi sasa, kwa kuwa hawa wanaenda hivi, ngoja mimi niende kwenye userious kuwaaminisha watu. Kwa sababu kama kuna mfano nimecheza tamthilia moja inaitwa Kinyamkera. Ilifikia hatua inavyosemekana walikaa kikao waganga wa Dar es Salaam. Sawa, walikaa kikao kwa sababu mule tumewagusa wale waganga ambao wanaotembea na wateja wao. Umeshaelewa vile? Kwa hiyo walikaa, bana, huyu kwa nini anapiga kitu cha ukweli? Au sio bana, kwa nini anaenda hivi? Lakini kiongozi wao akaambia ni sahihi, sisi wenyewe miongoni mwetu tuna matatizo, wapo ambao si waaminifu katika hizi sekta. Kwa hiyo mwache afanye kazi. Sasa sisi tulivyopata zile taarifa tukaenda ile tamthilia tukaikata juu kwa juu ili mradi maisha yaendelee, maana unaweza ukapigwa zongo mzee. Na sisi tunaigiza tunatafuta riziki. Na
Sawa, speaking umesema unaweza kupigwa zongo. Nataka kufahamu hii ni swala ambalo nauliza wengi, swala zima la kwamba hapa pia umesema wasanii wana tabia ya kubaniana. Sasa kama mtu unaweza kumbania mwenzio asipate deal, kuna uwezekano pia hata kwenda kumroga. Iliwahi kutokea ukajikuta kwenye scenario ya hivyo, watu wamekupigia, wanasema wamekupiga ndele wenyewe?
kiukweli sina uhakika na siamini katika hicho kitu, kwa sababu siamini kwa sababu anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Light kama riziki angetoa Shabani Juma, Abdalla, Juma Jicho, ungekupondo yeye anatoa riziki. Kiukweli ungekuwa ni mtihani mkubwa sana. Lakini kwa kuwa riziki anatoa Mwenyezi Mungu, I swear, mimi nasimama katika utafutaji wangu. Nitakapopigiwa simu mimi nakwenda. Kama sijapigiwa simu nalala nyumbani kwangu. Umeona, sina pressure na kibanda changu, namshukuru Mungu. Hicho hicho teremka tukaze. Lakini ukiwa kwako ni kwako. Kwa maisha yanaenda, lakini wapo ambao wanaoendelea kuwabania wenzao ili mradi wasitusue. Imani za kishirikina zipo katika tasnia. Sio tasnia tu hii pekee, sehemu yoyote ile, hata kwenye mipira, au sio, imani hizo za kishirikina zipo. Lakini mimi binafsi sijawahi hata siku moja kwenda kusema kwamba fulani mfanye hivi, yeye awe chini mimi niwe juu. Hicho kitu mimi hapana.
Sawa.
Sasa hivi pia kwenye hiyo swala kumshusha fulani na kumpandisha fulani ni kama kamfumo, sijui hata nani alitengeneza. Ili mmoja tumuone ni bora, inabidi mwingine tumuone hafai. Ila hatuwezi kuwa na bora wawili, watatu, wanne. Kwenye muziki iko hivyo. Kila siku utasikia huyu namba moja, huyu au huyu bana, huyu namba mbili, huyu Generation mpya kina Clam Vevo, kina Kicheche, kina nani, pia zipo hizo. Mashabiki na hata wadau kwa namna moja au nyingine wanajaribu kumshusha huyu akampandisha huyu. Wewe kama legend, vitu kama hivi ukivitizama, kwanza wakati huo nyie ni wa moto, wakati ule sasa wa ujana wenu, vitu vilikuwa vya design hii, na kama vilikuwepo mlikuwa mnadili navyo vipi? Na ni vizuri tu kwenye game tuwe na huyu ashuke ili mmoja ndo apande.
Wakati sisi tunafanya hivyo vitu tunacheza zamani huko miaka 5 10 iliyopita ya 15, kulikuwa hakuna hicho kitu. Watu walikuwa wanaamini katika uwezo wako. Umeshaelewa vizuri. Lakini sasa hivi hivyo vitu vipo. Kukanyagiana, nyeupe maandishi meusi, vipo hivyo vitu. Umeona bana, mimi na kulia hata amini kabisa hivyo vitu vipo. Ingawa sijamshuhudia mtu anakwenda, ila vitu hivyo vipo katika hii tasnia. Sasa unajua unakuja kukuta hii yote ni kwa sababu ya roho mbaya tu. Au sio bana? Hii yote ni kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu kama wote mnafanya tasnia moja, kazi moja, alafu bahati nzuri kwamba wewe unakuwa upo kwako na crew yako na huyu anakuwa na crew yake. Kwa nini utoke kule kwenda kwa mtaalamu wako ndio ukamkanyagie mwenzako? Hiyo ni roho mbaya, hizo ni chuki. Au sio bana? Kwa sababu tasnia sasa hivi watu wanaangalia nani mwenye uwezo. Wewe onyesha kipaji chako, onyesha uwezo wako, maisha yatakwenda na riski zitaingia.
Kwenye game ya muziki wanasema ni sawa kushindanishana. Platnumz anaweza kuliko fulani, Harmonize anaweza kwa Rayvanny, Rayvanny anaweza kwa Alikiba. Kwa mfumo wao naona ni biashara. Kwenye tasnia ya bongo ya movie tuseme, na yenyewe ni biashara kusema Clam ni bora kuliko Kicheche, kusema Kicheche ni bora kuliko Mwakatobe, kusema Mwakatobe ni bora kuliko Chili, ni biashara au inaua?
Sijakuelewa.
Yaani kushindanisha kwenye mfumo huo. Kwa mfano tuseme stories zinasema Clam Vevo ni bora kuliko Kicheche, wengine watu wa Kicheche sasa hapana, Clam Vevo hajui kitu, Kicheche ndo kila kitu. Na hata sisi watu wa mitandao, watu wa mitandao pia tuna hizo tabia. Asubuhi unaamka unakuta post imeandikwa huku Kicheche, huku Clam Vevo. Ni kushindanishana kwamba huyu ni bora kuliko huyu. Unafikiri ni sawa kwenye biashara, kwamba kwenye movie na yenyewe ni kama biashara kupromote na nini, au inaua game?
Ujue kumshindanisha kati ya labda Kicheche na Clam, unashindanisha nini? Katika uchekeshaji ama katika userious? Wewe ukiwaangalia pale kati ya Kicheche na Clam, sawa, nani comedian?
Kicheche.
Nani ambaye yuko serious? Tofauti. Kwa hiyo huwezi ukawashindanisha. Sawa, huwezi ukashindanisha. Huyu anacheza serious, huyu anacheza comedy. Kwa hiyo huwezi ukashindanisha.
Sawa, na kibiashara ni sawa au pia sio sawa? Kwa maana kama nilivyokuambia kwenye muziki wao ni sawa kushindanishana.
Sisi na wao ya muziki ni tofauti. Sisi na wao, wao wanaishi kwa kiki. Sawa? Lakini sisi hatuishi kwa kiki. Sawa? Kwa sababu unaangalia mfano unamzungumzia huyu nani?
Kicheche. Club.
Kwenye
Diamond Platnumz.
mziki, sawa.
Diamond.
Wewe unaangalia kinachowafanya watu, maana wao sidhani kama wanakaa kwenye media anakaa kwamba mimi bora kuliko fulani, hakuna. Ila ni mashabiki ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo unachotaka kukisemea kwamba uangalie nani anafanya mziki wa kibiashara na nani anafanya mziki wa kumfurahisha na wa kujifurahisha. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo huo ndio uko utofauti wa hivyo. Sasa sisi huku tuna utofauti kabisa yani. Sisi hatushindani. Wanaoshindana, mtu anajisikia kushindana ni wao. Kwa sababu ukimwangalia Kicheche, ukimwangalia Clam, wana utofauti mkubwa sana. Kwa sababu kama Clam katoka kwenye comedy, yupo kwenye serious. Au sio? Lakini Kicheche bado yupo stiki, kasimama kwenye comedy. Kwa hiyo sasa ni sio kitu cha kuwashindanisha, waache wao washindanishe wao mashabiki. Lakini mimi nadhani wote wao wako level sawa.
Sawa, lakini nataka pia nipate opinion yako kama legend kwenye hii generation mpya ambao both side wanafanya vichekesho na wanaofanya pia serious. Kitu gani kama brother unatamani wakifanye kuhakikisha hii game yetu sasa inaondoka? Japokuwa na wewe pia umo na unaendelea kufanya kama unavyofanya, lakini kama hivyo wadogo zako wanakupigia simu, brother njoo tufanye kazi. Kitu gani unatamani wakiweke, waondoke nacho ili game yetu endelee kwenda viral na endelee kuwa kubwa kama ambavyo tunatamani hiyo?
Selfish waache, ubinafsi sio mzuri. Pia kushirikiana ingawaji kwenye tundu la hela, kumuonyesha tobo la hela bana, hela zinapatikana pale ni ngumu kumuonyesha, kwa sababu unajua mtu wa kumwamini rafiki naye sio wa kumwamini sana, hata ndugu pia sio wa kumwamini sana. Umeshaelewa? Ehe, kwa hiyo wao washindane, ila isipokuwa waweke ubunifu. Umeona, ubunifu ni kitu muhimu sana katika hizi sanaa tunazozifanya. Watu wanasema kwa nini Tanzania watu mnashuti tu uganga, sijui mnashuti uchawi. Unaangalia watu wanataka nini, au sio bana? Huku sisi ndo tumeona kuna tobo la pesa. Sasa mimi unipeleke kwenye sayansi huko, mimi napenda sayansi.
Roboti.
Mimi unipeleke kwenye roboti, mimi roboti. Huku kwenye tunguli ndio watu wanapopataka. Hatushindane huku. Sasa wakiona huku pabaya, sasa tunatafuta sekta nyingine wapi tu tuendelee. Au sio bana? Ndio hivyo.
Mara nyingi watu wakishoot wanaenda kambi. Umeenda kambi nyingi sana, vijiji vingi, mikoa mingi. Sehemu gani ulienda ikatokea tukio ambalo huwezi kulisahau? Aidha ni la furaha sana ukilikumbuka unacheka, au la huzuni ukilikumbuka unaona hii sasa ilikuwa noma sana.
Ilikuwa sikumbuki ni mwaka gani, ilikuwa Mlandizi. Mlandizi unashuka pale Ruvu darajani, kwa mbele kuna sinema moja moja tulikuwa tunaicheza inaitwa Umungi. Umungi. Hicho kijiji tumekwenda, watu wamevaa kuna jamaa kavaa kiushirikina kweli yani. Sasa tumeenda kwenye mzimu. Kwa hiyo kilichotokea pale Mungu mwenyewe ndo anajua, au sio bana? Kulitokea na yani sijui mazonge gani yalitokea, watu walipandisha mashetani kuja huku. Kuna mama mmoja tulimpoteza kiukweli, ilikuwa Mlandizi hapa hapo. Kwa hiyo hicho kitu ambacho sitokuja nikakisahau.
Alifariki.
Yule mama alikuja alifariki.
Kwa maana ya kwamba yale mashetani sasa
Yani tunaenda sehemu yani hiyo, yani kuna unajua kuna wengine wana hao ma location manager wanaotafuta location wanashindwa kwa sababu wanashindwa kutambua, au sio bana? Unajua, unaona bana, hapa kuna mzinga wa nyuki, tukiingia hapa maana yake ni nini? Tunang'atwa. Kwa nini uende pale? Sasa umekwenda kwenye mti ambao sio mzuri. Unajua zamani watu walikuwa wanaamini ushirikina sana. Yaani kwenye vijiji ukaenda kushuti ukivaa vile vitu wanaona kwa nini wanatu text, wanatujaribu, sio? Kwa hiyo ndio issue ndio kama hiyo. Kwa hiyo hilo tukio sitokuja kulisahau kiukweli.
na la furaha ambalo lilitokea, situation ilikuwa ya furaha sana kiasi kwamba hata hicho kijiji unatamanigi sometime, hata ukisikia simu inaita mnaenda tena kwenye huo hicho kijiji unasema hey, wow, hapa naenda kama nyumbani. Yani tukio fulani la furaha likufurahisha katika kambi moja huko ambako yani ikitokea tena unasema ah, oya we, mimi kule fresh sikatai.
Muda sikumbuki nilikuwa ni wapi, lakini kuna kijiji kimoja tuliendaga. Kwanza mimi nikifika katika kijiji fulani chochote kwa ajili ya kushuti lazima niulizie. Yaani nikikuta kwa mfano kama hapa si Rupunga, una asili ya lile neno Rupunga. Kwa hiyo kuna kijiji kimoja tumeenda kinaitwa Kiziko. Huko njia kwenda kusini inaitwa Mkulanga, kijiji kinaitwa Kiziko. Nilipofika tu pale bana kunaitwaje kwa Kiziko? Nikamtafuta mwenyeji anipe tafasiri ya neno Kiziko. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku yule mwenyeji hakutaka kunipa siri ya hicho kitu. Nilichokifanya mimi, kila hata mtoto mdogo nikawa ninamheshimu. Sio kumdharau, sio kwa sababu mimi naonekana kwenye TV. Kiukweli kile kijiji mpaka tuliwahi kucheza nao mechi tuliwafunga kama mara mbili hivi. Tokea hapo Tulikuwa tunaisha peace, yani tunaishi peace sana. Yani mpaka tunaondoka na kijiji, jamani msiondoke, msiondoke. Kwa hiyo issue kama hiyo.
Kiziko.
Kulanga hiyo.
Na mnaingia vijiji vingi.
Sana.
So far Tanzania ushaizunguka sana.
Tanzania nimeshatembea tembea kidogo.
Mikoa mingi sana.
Nimetembea kidogo.
Na tena ndani ndani sasa.
Nimetembea ndani ndani kabisa. Kigoma huko kuna sehemu moja inaitwa wapi? Inaitwa wapi? Kigoma kitambo 2013 ya.
Chiri, kwa mastaa sasa hivi au upcoming wanaokuja, ukiuliza swali la kwanza umepanda ndege mara ngapi, ni kama wanajiproud kwa sababu sanaa hii ni kama inawalipa sana.
Na.
Nataka nijue kwako ni mara ngapi
Sijawahi kupanda ndege.
na kuna namna una wish kwamba sanaa ikufikishe huko uruke na ndege na vitu kama hivyo.
Mimi si wish kupanda ndege sana nifikishe kwenye kupanda ndege. Kwa sababu unapanda ndege unakwenda wapi? Kama ina kazi unapata kazi ambayo ya kukusafirisha ambapo usafiri wake lazima upande ndege, maana yake ni nini? Inabidi upande ndege, si ndio? Kwa hiyo iko hivyo. Mimi si wish kupanda ndege. Si wish, kwani inakuwaje?
Wao ndo wanajua. Mimi mwenyewe sijawahi kupanda ndege.
Roho inapaa pale. Wewe angalie ngoma ipo juu, hamna matairi iko juu. Uogopi?
Wewe uogopi? Mimi naogopa.
Kuna mchezaji yule wa Arsenal Dennis Bergkamp apande ndege yule. Sasa moyo huu tena maana ngoma ikenda na moyo nao unaenda mpaka ikaa sawa, ndio moyo unakaa sawa.
Kuna vijana sasa hivi wanakwambia kama unanihitaji na hujanilipia tiketi ya ndege, mimi kwenye kazi yako si.
Siji.
Huo sasa huo ni ulimbukeni. Huo ni ulimbukeni. Kupanda ndege ndo maisha. Kupanda ndege sio maisha. Si hapo unaenda panda hapo kinani, unapanda hapo Nyerere hapo, si unaenda Mwanza ndege, si unapanda. Sasa mpaka na hela. Jamani kwa treni ipo.
Na siku hizi kuna treni ya mwendo kasi.
100. Nauli 100 mpaka Dodoma hiyo 100. Pia dakika 45 lisali moja ushafika Dodoma.
45.
Hiyo mimi nitapanda. Na kama huwezi kupanda vitu kama hivyo lazima moyo uweke bondi. Moyo lazima uweke bondi mzee.
Umri sasa.
Maana kuna vitu vingine na umri. Mfano mimi bwana, kama mimi unavyoniona na umri wangu huu, pikipiki kilomita 2-3 siwezi kupanda. Yaani kama nitapanda yani ndio hiyo tia maji nitia maji yani.
Eti ya maji. Bora upande gari.
Bora nipande gari, hata kwenye daladala bora nipande gari.
Kwa hiyo tumejifunza na kufurahi. Sawa, ibidi na sisi jamani tufanye utalii wa ndani, maana huyu kashafanya utalii wa ndani. Tanzania hii tukisema tuanze kuhesabu mikoa aliyoenda ni mingi sana, kwa sababu hii kazi imekuwa ikimpa hizo nafasi za kutembelea mikoa mingi. Kama ambavyo nimekuambia muda mrefu ni kwamba niko hapa tuko kijijini kabisa, jikoni ambako Snake Boy inapikwa, na huyu ndo mzee wa acha.
Wacha kurukutanta mantetere.
Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu BinaTV, to follow kwenye Instagram page zetu BinaTV. Instagram page yangu ni Elnino, ELNINO_poisonvoice, utakuwa umetisha. My man behind the camera anaitwa Mr. Mapromo. Ndugu yangu mimi nakuachia mzigo, alafu piga yale mambo yako tufunge jambo letu.
Okay. Haya. Tekelo mama, oh amkoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama, oh. Wacha kurukutanta mantetele. Mwanangu, mimi niseme kwamba nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea katika kijiji changu cha Rupunga. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Aya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.